E bwana, kitaa kuna vipaji vingi sana, na sasa hivi ukitaja aina ya miziki ambayo inafanya vizuri Tanzania, basi Singeli lazima utaweka katika orodha yako. Tuko na moja kati ya wasanii ambao ngoma yake kwa sasa ndio ambayo inaamsha sana, anaitwa Balaa MC. Bwana mzee, ni aje?
Ah, fresh vipi kaka?
Fresh, uko poa?
Ah, kama kawaida.
Mzee, umetoboa sana tundu hili hapa hivi.
Ah, Mungu anasaidia bwana, Mungu anasaidia.
Okay. NAKUJA ndio ngoma yako ambayo imekutambulisha kwenye game actually, si ndio? Nataka kufahamu before NAKUJA kuna ngoma zozote ambazo ulishawahi kuachia labda?
Nyimbo zipo kwa sababu mimi kuimba sio kwamba ndo nimeanza kwenye NAKUJA. Na nyimbo nyingi tu za nyuma, zipo nyingi, nyimbo kibao kwa sababu zamani mimi nilikuwa naimba muziki ule wa mchaka mchaka.
Singeli singeli yenyewe ya kipindi hicho.
Singeli hamna, singeli fulani ile, yani singeli fulani tabakola. Yani kama hip hop lakini ya kukimbia.
Okay. Sasa why NAKUJA sasa ukaamua kubadilika? Umeona soko kwamba liko sawa au uliamua kwamba ukakaa wana hii na hii naambia uni sana hii. Acha niimbe wimbo ambao pengine labda watoto wazuri nao pia wataweza kuimba.
Ah, hamna, unajua watu wanataka kitu cha tofauti. Watu wanataka kitu cha tofauti kisia. Kwa hiyo nilikaa nikafikiria, si unajua na ile idea tu. Nikaona niwaachie kitu tu, nikaachilia kitu.
Ulitegemea wimbo kufika katika level hiyo ambayo upo sasa?
Ah, kwanza kabisa kusema za kweli mimi sikutegemea. Ndio maana nakwambia Mungu anasaidia, ngoma imepenya.
NAKUJA imekupa mafanikio gani kwa sasa ukiacha yale ambayo labda watu wamekufahamu?
Ah, mafanikio yapo kidogo, Mungu anasaidia. Lakini bado ndo tunazidi kuendelea.
Kuna kauli moja ambayo watu wanaitumia sana kwamba wasanii wa Singeli ni wasanii wa msimu. Anapiga ngoma moja na hit then kurudi tena inakuwa changamoto. Hivi kuna ukweli wowote?
Ah, inategemea. Inategemea kwa sababu unakuta kuna mwingine unakuta anatoa kama hivi, mimi mfano mimi nijichukulie mimi mwenyewe nilivyotoa hii NAKUJA hit. Afu unakuja mashabiki wanakutegemea sasa, wanani wanakutegemea wewe tena hapa Baraka Shato anakuja hapa tumsikilizie kitu cha pili atatuimbia nini. Sasa pale ndo msanii anatakiwa utulie, umize ndonga, inabidi ufanye kazi yani izidi ile.
Wewe umejiandaaje sasa katika kukwepa hizo kasumba za kwamba wasanii wa Singeli kisha hit na ngoma moja huwa wanaridhika, oh, wanakuwa wana sana, wanashindwa kujibrand na nini na nini, wanashindwa kufanya tena ngoma nzuri nyingine.
Ah, mimi nimejiandaa vizuri tu na ndio maana naambia tu mashabiki zangu ngoma zipo. Nimejiandaa vizuri na ngoma zipo kibao tu.
Labda pengine kwa sababu unafanya Singeli, si ndio? Nataka kujua mahusiano yako na wasanii wengine. Ngoma yako imefanya vizuri sana. Kuna msanii yote mkubwa labda wa Singeli alishawahi kucheki kwamba da, bwana dogo Balaa umetisha sana kwenye ngoma hii?
Wengi tu wamenicheki, wamenigia hongera vya fresh.
Nani mkati ya watu ambao kucheki ni kina nani? Maana kuna watu mastaa wa Singeli wanajulikana.
Wengi tu, Meja Kunta alinicheki akaniambia mdogo wangu kazi nzuri, nikamwambia fresh. Dulla Makabila alinicheki akaniambia mdogo wangu kazi nzuri, nikamwambia fresh. Mzee wa Bwax. Kazi nzuri, wamenisifia mdogo wangu nimefanya kazi nzuri. Fresh.
Wasanii wa Singeli wametoka mtaani, ni wana sana, lakini inasemekana kwamba kati yenu nyinyi hamnaga ushikaji kabisa. Yaani ni kama vile kila mtu na mind business zake zile, yani hamna kabisa ushikaji, yani kila mtu na zake. Labda pengine inakuwa sababu ya muziki wa Singeli kutofanya vizuri zaidi.
Hamna, hiyo inategemea. Kuna wengine wana mabifu yao wenyewe, lakini mimi sina bifu na msanii yoyote ule wa Singeli kwa sababu mimi ndo kwanza naanza. Sina bifu na msanii yoyote wa Singeli.
Fresh kabisa.
Wasanii wote mimi wanangu wote.
Nani alikuwa kama kioo kwako ulipokuwa unataka kufanya muziki wa Singeli kwamba ulikuwa unamwangalia sana ukasema huyu atanifikisha sehemu fulani?
Ah, wasanii wa Singeli. Wasanii wa Singeli kiukweli wote wanafanya vizuri. Wote wanafanya vizuri.
Kuna mtu ambaye ulikuwa unamwangalia bana Balaa kwamba huyu bana mimi natamani nifike hizi level bana za Sholo Mwamba au za fulani.
Ah, level kusema kama za Sholo Mwamba au Manifongo, kila mtu anataka kufika. Hata mimi mwenyewe level zile nataka kufika.
Natamani kufika hizo level.
Natamani.
Nataka kujua tu role model wako ni nani kwenye Singeli, au unayemkubali kabisa kwamba huyu mimi ndo alikuwa ananifanya mimi nikisikia ngoma zake na mimi napata vibe kuandika wimbo wangu.
Wasanii wa Singeli kiukweli mimi nawakubali wote, lakini msanii wa Singeli mmoja tu mimi ninayemkubali sana na kumhofia ni Balaa MC peke yake, kwa sababu yeye anakuja kitofauti zaidi ya wengine.
Mmoja tu mimi nataka mmoja. Kwa nini?
Angalia hata staili yake alokuja nayo ni ya kitofauti. Uimbaji wake ni wa kitofauti.
Wewe kiki yako lini mwanangu? Zako ashafanya ya kufa au unakuja na nini?
Ah, mimi sifanyi kiki bro. Mimi sifanyi kiki.
Hivi ulivyokuwa home ukaona kitu kama kile msanii Amezushiwa kufa, japokuwa kwamba kutoka kwenye management kabisa ndio ambao walitoa zile mambo. Umeelewa? Wewe kama msanii wa Singeli ulipata picha gani na muziki huu wa Singeli ambao mnajitahidi kuupush?
Lile swala bwana, kiukweli mimi kwanza sitaki hata kuliongelea.
Alizingua.
Hamna, sitaki hata kwa sababu mimi lile swala true sijali, kwa sababu yani nilivyosikia tu kwamba uzushi, yani nilivyosikia amekufa afu nikasikia uzushi, sijataka kulifuatilia tena.
Sawa, lakini taarifa zilitoka kwenye management kabisa. Manager ndio ambaye aliandika vitu, sio kupitia kurasa za mitandao. Ni kama wewe sasa hivi hapa manager yako Smoda andike kitu, wote lazima sisi tuone kwamba ni kweli, si umeelewa? Sasa nataka kujua tu wewe kama msanii ambao ulikuwa na ndoto za kufika mbali zaidi na sasa hivi Watanzania wameanza kukupokea baada ya kuona taarifa kama ile na ukagundua kwamba hiyo ilikuwa ni kiki, ulikuwa na mtazamo gani binafsi? Wewe ulichukuliaje?
Kwanza kabisa unajua watu wengi ujue, watu wengi kusema za ukweli ile swala liliwashtua. Cha kwanza liliwashtua kwa sababu watu wengi walijua amekufa kweli. Liliwashtua, lakini baadaye ndo mambo yalivyokuwa namna gani, vipi watu wakajua kwamba ndo maana mimi nakwambia sitaki hata kuliongelea kwanza swala lenyewe bwana. True bro.
Naogopana.
Hamna, tuogopani, unajua vitu vingine kwanza na vitu vingine vishapita.
Wasanii wa Singeli kama vile wasanii wa hip hop huwa wanachanana live, mwanangu umezingua.
Kuzingua kazingua, kuzingua wamezingua kweli. Kuzingua wamezingua. Lakini huwezi jua, na ndio maana mimi sitaki kuliongelea kwa sababu silijui. Unaweza kuta linaongelewa hivi kumbe swala liko kivingine, na ndio maana mimi nakwambia. Yeah.
Labda project mpya lini baada NAKUJA?
Da, hapa mashabiki na watu wote wanaonisikiliza tu wajiandae kwenye mwezi labda wa 9 9. Mungu akisaidia naweza nikaachia.
Mtu akitaka kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii anakupataje?
Ananipata Instagram natumia Balaa MC, YouTube na mitandao mingine yote Balaa MC, Balaa MC.
Basi sawa bwana, nashukuru kwa muda wako.
Nashukuru pia.
Na mchumba mbona utokei mama we, shachoka kuchoresha na niambie. Na mchumba mbona utokei mama we, shachoka kuchoresha na niambie. Na mchumba mbona utokei na kusubiri, mishafika nipo hapa toka fajiri. Gesi shalipa ni mambo yapo shwari, vala kama mtu fanya uwai. Mwezio nimekumiss mamilo, sipokuja kia Mungu nitaumia roho. Nakupenda mimsela sobisho, njoo basi mwenzako nimemisisho. Si ulitaka hela wigi kakupa, hata kijola kwa masala shalipa, panda hata bajaji ili uwai mitalipa. Kusukula mamtwilo ndo shaka, siku hizi mbona muongo mamilo, mda wote huo unasema upo Kariakoo. Punguza kujangalia kwa kioo, fanya haraka mwenzako nimemisi.